Hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu, hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pale zinapotoka. Asante.
Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia jinsi gani mimba inatengenezwa. Kabla tujaendelea zaidi, katika kipindi hiki tunakwenda kuangalia yai la mwanamke linatokea wapi na linarutubishiwa wapi, mbegu za kiume zinatoka ngapi, zinatembea kwa muda gani na zinarutubishaje yai, na kwa nini mbegu hazirutubishi nyingi, inarutubisha mbegu moja tu. Hivyo basi fuatana nasi kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili ufahamu jinsi gani mimba inavyotengenezwa katika tumbo la mwanamke. Kabla hujaendelea zaidi, mwanamke kila mwisho wa mwezi, kila mwezi anaangua yai moja kutoka kwenye mfuko wa mayai kwenda kwenye mfuko wa uzazi. Yai lile linapokwenda kwenye mfuko wa uzazi huwa inatumia muda kidogo. Kwenye mfuko wa uzazi pale huwa linakaa kwa masaa 24 kusubiria lirutubishwe na mbegu za kiume. Hivyo basi pale mwanamke anapofanya mapenzi na mwanaume, mwanaume humwaga mbegu ambazo nyingi ni takribani mbegu milioni 40 hadi milioni 100. Mbegu hizi huwa ni nyingi, zinaanza kusafiri, zinaingia ndani ya uke kwenda kurutubisha yai. Safari hii ya mbegu huwa ni safari ya muda mrefu sana kwa mbegu. Mbegu ambazo ziko faster, zina haraka sana, zina speed kali, wataalamu wanasema zinaweza kuchukua dakika 45. Zile mbegu ambazo zitakuwa ziko taratibu zinaweza kuchukua masaa 24 zinatembea kufika kwenye yai. Hivyo basi ni safari ndefu ya mbegu. Hivyo basi katika safari hii mbegu haziwezi kufika zote kwenye yai, huwa zinafika chache kutokana na vikwazo vingi zinazopitia njiani. Njiani huwa kuna vikwazo mbalimbali, kwa mfano kemikali zilizo kwenye uke huwa zinaua mbegu nyingi sana. Seli nyeupe za damu huwa zinachukua baadhi ya mbegu, na hali ya ukeni kwa mwanamke pia huwa kunasababisha mbegu kupungua zinazoingia katika mfuko wa uzazi kwenda kurutubisha yai. Hivyo basi zile zinazopenya kwenda kurutubisha yai huwa zinapita kwenda kurutubisha yai. Zikifika kule huwa zinashambulia yai lile kurutubisha. Yai huwa li juu ina cover, yani imezungushiwa uzio fulani. Kwa hiyo basi ile mbegu ya kwanza kuingia ndani ya ule uzio na kwenda kurutubisha yai huwa inasababisha yai kutoa kemikali ambayo inaziba yai zima, tena hakuna mbegu yoyote inayoweza kuingia tena. Kwa hivyo basi ikishaingia tu mbegu moja, basi zingine zote zinakatazwa kuingia, kwa sababu zile mbegu huwa ziko nyingi, zinazofika hata 40,000, 50,000 au milioni. Hivyo basi zikiruhusiwa zirutubishe zote inakuwa ni majanga. Kwa hiyo waga inarutubisha moja, baada ya hapo zingine zinazobaki zote zinakataliwa kuingia. Ikisharutubisha moja, zina yai baada ya siku moja linaanza kutengeneza hatua sasa za kutengeneza mtoto. Litaanza kutengeneza nuclear mbalimbali, zitaanza kukatika katika vipande vidogo vidogo, kuanza kutengeneza sehemu mbalimbali za mwili wa kiumbe. Na hivyo ndivyo ambavyo mimba inatengenezwa katika tumbo la mwanamke. Hii ni Sayansi Tips. Karibu katika chaneli yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usikose video zetu zinazofuata. Nadhani video inayofuata tunakwenda kuangalia kwa nini mapacha wanatokea na mbegu hizi inakuwaje mpaka mapacha wanatokea, inakuwaje mpaka mapacha wanaofanana wanatokea na mapacha wasiofanana. Hivyo basi hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yameandikwa subscribe na uguse kengele ili pale tunapotoa video yetu hizo uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante, karibu tena.